Sugar with my Valentine. So ni party ambayo iliandaliwa na msanii Nandy usiku wa Valentine's Day. And wasanii wengi walihudhuria wakiwa wamependeza kweli kweli. Of course wamevaa mavazi ya red. Valentine's kama kawaida tunajua the theme is always red. And kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni gauni la Fahyma kama unavyoliona hapo. Design nyingine hata sijui kaitoa wapi, lakini namuona amependeza tu, ila sasa shida ni kwamba gauni lilikuwa linamkaba kwenye miguu, yani mpaka kutembea pia anarukaruka, unajua unarukaruka design anarukaruka vile. So watu wengi wamekuwa wamecomment sana kuhusiana na gauni hilo. Wamesema jamani Fahyma hata kama ni style ama labda alikuwa amepania kumkomoa Paula, maanake tuliona ile video ya ule usiku wa chai, ile party iliyoandaliwa na Nandy juzi. Kidogo Fahyma ampige Paula kikumbo pale ile wakiendea chakula kwenye meza. So labda leo alikuwa ameamua leo atanikoma kweli kweli Paula. So hivyo ndivyo ambavyo Fahyma alidress kwenye usiku wa Sugar with my Valentines. And lakini kuna swali moja watu wanajiuliza mtandaoni. It's Valentine's of course, na kama tunavyojua Fahyma ni mpenzi na Rayvanny, lakini sasa la kushangaza ni kwamba hawakupostiana anywhere, hawakuishiana Valentine's ama nini ama nini, ambao sio kawaida yao yani. And pia katika ile party ya juzi ambayo walikuwa kule na Nandy, ni kama Fahyma alikuwa hana raha, yani alikuwa amenuna kweli mpaka watu wakawa wanaanza kuuliza mbona Fahyma ni kama hana raha? Wakashare video actually ikimuonyesha Paula na Fahyma na wakaandika caption ya kwamba kuna mmoja wao anaonekana hana raha. Na wengi walikuwa wanasema ni Fahyma. So hatujui, maybe kuna tatizo kati yake na Rayvanny, ndio maana ile siku alikuwa ni kama hana furaha hivi. Alafu pia hii Valentine's pia ndo huyo hakupostiwa chochote, hawakupostiana ama chochote vile kuashiria upendo. Yani ni siku ya Valentine's, of course wapenda nao wanapostiana, na kwa sababu hao ni watu maarufu na huwa wana hizo kashikashi za kupostiana wakati wa siku za Valentine's. So watu walishangaa sana what happened this time, Ama Fahyma na Rayvanny hawako in good terms. Wengine walikuwa wanasema hata Fahyma pia yeye kwa sababu anajiforce kwa Rayvanny ndio maana anateseka, anaforce mapenzi. Tunafahamu hapo nyuma Rayvanny alikuwa ameachana na Fahyma, akawa kwenye mahusiano na Paula, alafu wakaja wakasuluhisha, wakarudiana, ikawa ni lovey dovey kwenda mbele. Lakini sasa hivi kumeibuka hii minong'ono ya kwamba it could be there is something wrong between Fahyma and Rayvanny. Ila bwana, unaona Fahyma anafanya kubebwa kabisa katika hii party. Anabebwa kwa sababu anashindwa kutembea, gauni ni kama limekabwa huku kwenye magoti mpaka linamshika, anashindwa kutembea. So what do you think? Pia kuna watu ambao walikuwa wanawalinganisha Nandy na Fahyma, nani aliyependeza zaidi, kwa sababu tunajua host alikuwa ni Nandy, lakini sasa ni kama Fahyma amechukua, yani kwa mtindo wake ule ulikuja nao, hata sijui kaupata wapi. So yeah, niandikie maoni yako hapo kwenye comment section. Unahisi ni nani alipendeza zaidi, Nandy ama Fahyma? Alafu kulingana na huu kimya ambao Rayvanny hajamuonyesha upendo wowote Fahyma katika siku ya Valentine's, na wala Fahyma na yeye pia hajamtumia ujumbe wowote wa Valentine's baba wa mtoto wake Rayvanny. Do you feel like there is trouble in paradise? Ama labda pia wao pia wamefanya makusudi kutotumiana jumbe za Valentine's ili nao pia wapate kuzungumziwa, kwa sababu it could be aina moja ya kutafuta kiki pia nao, maanake kiki zimechacha huko kwenye mtandao. Tunasikia sijui Diamond huko amepost siku yake imefika, sijui pete mbili zimepostiwa na watu wa Wasafi nini nini, and so many other types of kikis going on. Huu msimu wa Valentine wanasema hii yote ni kuuzima nini? Ni kuizima siku ya Hamisa, yani kwa sababu Hamisa anaoleka ndio wanamzimia siku yake. So kindly toa maoni yako hapo chini kwenye comment section. Alafu pia nikusihi usikose kusubscribe hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati.